Hello, anyway, sasa nimekutana na wagonjwa wengi sana, nimetibu watu wengi sana. Wengi wa wagonjwa wamekuwa wamejikatia tamaa kabisa. Mtu anaongea anakwambia dokta, kwa kweli sasa hivi mimi siwezi kupona kabisa. Sasa hivi nimeshaanza kutumia wheelchair, nimekaa kwenye wheelchair kwa muda wa miaka 7, miaka 10. Nimeshatumia kila aina ya dawa ambayo unaijua dokta, lakini bado siponi, siwezi kupona. Mimi siwezi kupona kabisa. Siwezi kunyanyuka hapa kitandani, maisha yangu yatakuwa ni haya haya, nitakuwa naishi hivi hivi mpaka Yesu atakavyonichukua. Naomba nikwambie kitu kimoja. Kamwe usiwe mtu wa kujikatisha tamaa katika chochote ambacho unakipitia. Jipe moyo, hata kama uhalisia hauonekani. Wewe danganya akili yako kwamba mimi hapa ni mzima, nitanyanyuka hapa na nitaenda kupona. Kwa sababu gani? Kadiri unavyouambia ubongo wako kwamba mimi ni mzima, nitanyanyuka hapa na nitakuwa mzima, ule uongo ambao unajiambia unageuka unakuwa kweli. Na wengi ambao nimewashauri kufanya hivyo kwamba wasijiambie maneno ambayo wanajikatia wenyewe tamaa, wasijiambie maneno ambayo yanawafanya wajisikie vibaya. Na waambia kabisa, anza kutumia hiyo dozi. Alafu unapoanza kutumia dozi, kwanza jipe imani, alafu kisha jipa imani kwamba ninanyanyuka. Yale maneno ambayo umeyataja, umeyatamka wewe mwenyewe yanajidhihirisha kwamba baada ya muda unajikuta umepona kabisa na maumivu yameondoka. Na wengi waliofanya hivyo, wengi ndio hao nao wanashuhudia katika ile group, na wengine unakuta hawataki kujionyesha public kwamba hivyo, kwa sababu kwa kila mtu anavyojiona. Lakini wengi ambao waliitamkia maneno chanya na wote walipata uponyaji. Naomba nikupe hadithi moja. Kulikuwa na hadithi nilikuwa nasoma kitabu kimoja cha Baba Tajiri na Baba Maskini cha Robert Kiyosaki. Alikuwa na hadithi alitoa ya baba maskini na baba tajiri. Huyu baba maskini na baba tajiri, siku moja mtoto wao sasa alikuwa wanatembea sehemu moja huko ufukweni. Baba tajiri alikuwa anatembea na huyo mwanae, akamwambia, namshukuru Mungu nimeweza kununua hichi kipande cha ufukweni. Kama unavyojua kipande cha ufukweni ni gharama sana, bei yake iko kubwa sana, ni kipande kidogo lakini unaweza kuambia mabilioni ya pesa. Sasa yule mtoto akashangaa, akasema kwamba inawezekanaje baba yangu akaweza kumiliki ardhi ya ufukweni na ina gharama kubwa namna hii na kipato chake mimi nakijua hawezi kumudu. Lakini alivyomuuliza vile baba akajibu, unaweza ukahisi kwamba ukajiwazia hivyo. Ni kweli kwa sasa siwezi kamiliki, lakini nimepiga mahesabu ya miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo kwamba nitaweza kununua hii ardhi. Lakini baba maskini yeye hakuwaza hivi, yeye kwake alisema kwamba hii haiwezekani. Sasa yule baba tajiri alivyojitamkia vile, baadaye kweli akaweza kumiliki nini ile ardhi ya ufukweni. Kwa sababu gani? Kwanza kabisa alijisema mwenyewe naweza kumudu kununua hii ardhi. Lakini baba maskini yeye alijitamkia maneno, kununua hii ardhi itakuwa ni vigumu, siwezi kumudu gharama zake na siwezi nikanunua kwa ninavyojiona. Kwa hiyo yeye alihisi ndani ya ukweli wake, lakini baba tajiri aliishi ndani ya uongo wake, lakini alijiambia ukweli ndani ya kichwa chake kwamba anaweza akamiliki. Kwa hiyo nachotaka kukuambia hapa ni kwamba chochote unachojitamkia na chochote ambacho unakihitaji, bali tu umebadilisha fikra, umebadilisha ubongo wako, umewaza chanya, ile jambo linatokea. Kwa hiyo tuache usijikatie tamaa katika jambo lolote ambalo unalifanya, aidha katika biashara, aidha katika kazi zako, aidha katika jambo lolote. Jiambie maneno hasi, jiambie maneno chanya kila siku, na hayo maneno yatadhibitika katika ulimwengu wa kawaida. Asanteni na niwatakie wakati mwema.